Wa UoI Digital ni kukaribishe katika kipindi chako pendwa cha Mwanamke Shujaa. Wiki hili tuko katikati ya mji kuangazia kipindi hiki. Lengo lake mahususi kabisa ni kuangazia mchango wa mwanamke katika jamii, katika familia na taifa zima kwa ujumla. Nini kimetuleta hapa? Shujaa wetu wa siku ya leo tunamkuta katikati ya mji. Leo tutakwenda kuangazia namna ugonjwa wa polio ulivyoleta madhara au athari kwa mwanamke huyu. Lakini pamoja na kupata changamoto hiyo inayotokana na ugonjwa wa polio, hakuishia hapo. Alisimama, akapambana. Hatimaye siku ya leo UoI Digital inamtambua kama shujaa kwa wiki hii. Nikukaribishe mtazamaji, uungane nasi tukakutane na shujaa wetu ambaye ni mlemavu na ukafahamu mengi kuhusiana na yale ambayo ameyapitia na hata hatimaye kuitwa shujaa. Karibu. Mimi ni Nitret Kahise. Nyuma ya kamera yupo Emmanuel Masuka. Karibu sana. Mtazamaji, hapa ndipo tunapokwenda kukutana na shujaa wetu kwa siku ya leo. Timu ya Mwanamke Shujaa tuko mahali hapa kwa ajili ya kukutana na shujaa wetu wa nguvu kabisa. Shikamoo mama.
Marhaba, habari za leo?
Nzuri, habari za kazi?
Salama, habari ya kazi?
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Hongera kwa majukumu.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Asante sana. Tunafurahi kuwa na wewe leo.
Asante.
Mtazamaji wa UoI Digital wa kipindi chako pendwa cha Mwanamke Shujaa, tukukaribishe tena katika kipindi chetu cha leo kufuatilia kipindi hiki ambacho leo tumekutana na shujaa wetu hapa ambaye utasikia maudhui yake na pia utakubali kwamba kweli timu Mwanamke Shujaa imeamua na imejidhatiti kwa mwaka 2024 kutuletea yale madini ambayo hakika tunayastahili kuyapata katika kipindi hiki cha Mwanamke Shujaa. Wakati wewe unatazama, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuwashirikisha wengine pia kwa maana ya kushare ili nao waweze kunufaika na kipindi hiki. Ninayekuongozea kipindi hiki mimi ni Nitret Kahise. Karibu sana mtazamaji, na tayari tumekutana na shujaa wetu hapa. Habari za wakati huu?
Nzuri tu.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Familia haijambo?
Namshukuru Mungu haijambo.
Asante sana. Na mtazamaji, kama unavyoona, huyu ni shujaa wetu wa siku ya leo. Moja kwa moja tufahamu kwanza jina lake na tufahamu kidogo historia yake. Nisikucheleweshe, moja kwa moja nikupeleke kwake. Hebu tuambie, mtazamaji angetamani kufahamu jina lako haswa ni nani na pengine unapatikana maeneo gani?
Jina langu haswa ninaitwa Rukia Makweta aka Mama Lilian. Maeneo yangu hasa ya kujidai kupatikana ni Posta.
Okay, sawa sawa. Na pengine ni mkazi wa Posta au Posta?
Hapana, mimi ni mkazi wa Mkimbizi, lakini Posta ni maeneo yangu ya kufanyia biashara.
Asante sana. Lilian, Mama Lilian almaarufu kama Mama Lilian ni shujaa wetu wa siku ya leo. Mtazamaji, moja kwa moja tufahamu pengine historia yake. Mama Lili, tufahamu kwa kifupi historia yako, angalau yale machache ambayo unaweza kumpitisha mtazamaji akajua.
Okay, mimi kama mimi Mama Lilian, nimezaliwa mwaka 1979 katika mji wa Makambako, na baada ya hapo nilipofika miaka 6 nikahama na wazazi kuhamia Iringa mjini. Nimesoma shule ya Ngome Primary, then nikasoma Ifunda kidogo mwaka mmoja, alafu nikahama Iringa Girls. Kwa hiyo nimesoma, nimemaliza pale form 4 Iringa Girls, alafu nikaenda kozi fupi ya mambo ya secretary Mbeya. Alafu baada ya kumaliza hivyo vyote nikarudi nyumbani. Nimefanya kazi kidogo Neema Craft kama miaka 8 hivi, baadaye nikaona siriziki, nikatoka, nikaanza kuwa mpambanaji kwamba Neema Craft kama Neema Craft yenyewe inaajiri watu wenye ulemavu. Lakini kwa nini watu wenye ulemavu tujifiche huko? Basi tutoke nje tuje tufanye vitu vingine na watu wengine wajifunze kupitia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nilitamani kuajiriwa aidha serikalini wapi, baada ya mapambano marefu kutafuta kazi kawa ngumu kwa fani yangu ya secretary. Then nikaona isiwe shida, nitakaa chini, nitaanza ujasiriamali. Kwa hiyo mpaka leo mimi ni mjasiriamali na ni mama wa watoto wawili, hivyo maisha yanaenda.
Hongera sana kwanza kwa hatua hiyo ambayo umeifikia. Pengine labda ulemavu uliupata wakati wa kuzaliwa au baadaye wakati unaendelea kukua?
Mimi ulemavu nimezaliwa nao. Nimezaliwa nikiwa mtu mwenye ulemavu na aina ya ulemavu wangu mimi ni polio. Polio ndio maana serikali inasisitiza sana sasa hivi watoto kuchanja polio, kwa sababu polio ni ugonjwa mbaya. Wenyewe unapoozesha miguu na viungo vingine, kwa hiyo vinashindwa kuwa na nguvu ya kuweza kutembea. Kwa hiyo mimi ni ulemavu wangu ni polio na ndio niliozaliwa nao toka nikiwa mdogo.
Kwenye familia yako kuna mtu mwenye historia ya polio au ni wewe peke yako?
Ni mimi peke yangu, na mimi ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu.
Na mko wangapi pengine kwenye familia?
Kwa mama tuko watatu. Niko mimi na wadogo zangu wawili wa kiume.
Malezi yako wakati unaendelea kukua pale nyumbani yalikuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, malezi yangu hayakuwa mabaya sana. Kuna kitu kidogo kinasikitisha kwa sababu mamangu mimi alivyofariki aliacha watoto watatu, ikiwa mimi na hao wadogo zangu. Kwa hiyo tulivyotoka Makambako tulikuja kulelewa na shangazi yetu hapa Iringa. Kwa hiyo malezi yangu mimi na shangazi yangu yalikuwa mazuri. Mimi nimuongelee mazuri tu shangazi yangu, na Mungu amlaze mahali pema peponi. Amenilea toka nikiwa na umri wa miaka 6 mpaka ameshuhudia nikiwa na watoto wawili. Toka amenitoka mimi ana miaka 3 chini. Kwa hiyo namshukuru Mungu malezi niliyoyapata hivyo.
Na wakati huo umesema alitangulia kutoka baba au mama?
Alitangulia baba, akaja mama na amekuja shangazi.
Okay, sawa sawa. Wakati unaendelea kukua na watoto wenzako, mahusiano yako na watoto wenzako yalikuwaje?
Mimi nafikiri mpaka sasa, na ndio maana nikaitwa mwanamke shujaa. Kweli nimekuwa nikitumia ushujaa wangu toka nikiwa mdogo. Mimi zamani, shule za zamani zilikuwa hazina shule maalum na hazina mazingira maalum, lakini mimi nilikuwa najitoa ufahamu. Ingawa ndugu zangu, shangazi yangu walinionea huruma sana mimi kwenda shule na kuchangamana na watu wengine, lakini mimi nilijitoa mimi kama mimi. Nilitambaa kutoka nyumbani na nikaenda shule, na nakumbuka siku ya kwanza kabisa nilijipeleka mwenyewe shule ya msingi, kwa sababu ndugu zangu walikuwa wananionea huruma, lakini nilienda mwenyewe na nikapokelewa, na hivyo na ndivyo nilivyoendelea na nika hivyo nika mpaka sasa.
Ulipataje, pengine mtazamaji angetamani kufahamu, ulipataje huo ujasiri wa kwenda mwenyewe shule? Ulipata mtu wa kukuelimisha au ulisikia tu msukumo wa kupenda shule?
Pale nyumbani shangazi yangu alikuwa na watoto ambao wanalika linalolingana na mimi, walikuwa wanaenda wanasoma shule. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa najisikia vibaya wanavyoondoka asubuhi wanaenda shule, mimi nabaki nyumbani. Kwa hiyo nikawaza kwamba ina maana mimi siwezi kwenda shule, siwezi hivyo. Wenzangu walikuwa wale wanasoma mbali kidogo. Mmoja alikuwa anasoma Mtwivila, mwingine alikuwa anasoma Kichangani. Na mimi nilikuwa naishi mazingira ya Ngome. Na Ngome pale pana shule karibu tu, nikasema hapana, hawa wanavaa uniform kama zile za wale ndugu zangu. Na mimi nitaiba uniform siku moja, nitaenda, nitaona wataniambiaje. Kwa hiyo cha kwanza ndio siku hiyo nilichukua uniform za mtoto wa shangazi, nikavaa, nikaenda shule. Tena nilikuwa natambaa tu. Nikaenda mpaka shule, nimefika shule nikakaa pembeni kama pale, wako mistarini wametawanyika na nini. Mwalimu akaniita, unaitwa nani? Hivyo inakuwaje, imekuwaje? Ninataka kusoma, naomba nisome. Okay, nenda darasani. Kwa hiyo nilivyoona tu nimepata mwanya wa kusema nenda darasani, nikasema hapa hapa siachii. Kwa hiyo nikaenda darasani siku ya kwanza nikatoka. Watoto wengine ni kawaida watoto kushangaa kwa mtu wa tofauti, na kipindi hicho mwaka ilikuwa mwaka 91. Kipindi hicho hivyo watu ndio hivyo, watoto hawaelewi, lakini mimi nilijikaza nikasema no, lazima nipate ndoto yangu. Wenzangu wanasoma, lazima na mimi nisome. Haiwezekani mimi nikue niwe mkubwa alafu niwe sijui kusoma, haiwezekani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mapokeo ya shangazi siku ya kwanza umeenda shule ndio umepokelewa. Shangazi ulivyorudi mapokeo yake yalikuwaje?
Shangazi bwana, siku nilivyorudi shangazi yangu alikuwa kama alipaniki. Kwa nini umetoroka? Kwa nini umeenda huko? Kwa imekuwaje? Kwa nini usiseme nikusindikize hivi na hivi na hivi? Nikamwambia shangazi, mimi Nisamee, lakini kwa naenda kujaribu tu, ila kesho tutaenda wote. Kwa hiyo siku ya pili yake tukaenda wote, akaitwa ofisini, akaenda akaelezwa kwamba hamna shida, mwache na hivyo, lakini mtaendelea kulipa. Kipindi kile tulikuwa tunalipa ada, mtaendelea kulipa ada kidogo, lakini mwacheni. Basi.
Tunapata funzo hapa mtazamaji, kwa mzazi ambaye una mtoto mwenye ulemavu, tafadhali usikatishe ndoto zake. Lakini kwa mtoto mwenye ulemavu pia usikae tu nyumbani, pambania ndoto zako. Kama Mama Lili ambavyo amefikia mahali hapa, hata wewe pia unaweza kufanya jambo. Mama Lili, labda tufahamu sasa baada ya historia yako hiyo na kwenda shule. Tunafahamu enzi hizo unazosema miundombinu haikuwepo. Pengine ulikuwa unapata ugumu gani katika swala la kujipambania ndoto yako ya kupata elimu?
Ugumu ambao nilikuwa naupata mimi ni namna ya kutembea kufika shule. Yaani namna nimekubali sawa, lakini sasa namna ya kuendelea kila siku kwenda shule, asubuhi kuamka mapema, kuwahi kufanya nini, yani kwangu ilikuwa ugumu sana. Miundo mbinu, vyoo kipindi hicho ilikuwa shida. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu yani kila ninavyokuwa nahitaji kwenda chooni niende nyumbani, maana nyumbani ilikuwa haikuwa mbali. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu hivyo. Kwa hiyo yani nilikuwa napata ugumu sana kwa kipindi hicho, lakini nilikuwa napata ugumu wa mazingira hayo, ila nilikuwa najitahidi sana darasani. Darasani nilikuwa nafanya vizuri sana. Nilikuwa ninakuwa ni msichana wa pili darasani. Msichana wa pili, alafu nilikuwa nakuwa kwenye 10 bora za wilaya, kata na nini na nini. Nilikuwa napambana kwa kweli.
Hongera sana, upewe maua yako, Waswahili wanasema hivyo. Sawa, na tumefahamu kidogo kuhusiana na historia yako, namna umepata elimu. Tufahamu sasa, umeniambia una watoto wawili. Safari yako ya kuamua sasa kwa dhati ya moyo naamua kuwa mama, unaweza kutupitisha kidogo hapo?
Of course mimi hapa niseme ule ukweli, mimi ni mtu mwenye ulemavu, ni mama mwenye ulemavu, lakini ninajiamini mno mno. Yaani huwa naona kama mimi ni mtu kama watu wengine, tofauti yangu mimi ni ulemavu. Kwa hiyo baada ya kumaliza huko kote shule na nini, nilivyorudi mtaani, nikafikiri, nikawa naona sawa, wanaume wanakuja wananitongoza, lakini nikawa katika familia walikuwa wanafikiri kwamba usije ukafikiri swala la kupata mtoto au kuwa na mwanaume, kwa sababu kwanza utajizalilisha mwenyewe, mbili watakutelekeza, utapata shida na ulemavu wako na nini. Lakini sasa mimi baadaye nikawa naona wanaume wanakuja wananitongoza, na maana nikafikiria ala, kumbe na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Mbona wanaume wananitongoza alafu sio watu wenye ulemavu? Unaona? Kwa hiyo inafika mahala unaweza ukakataa huyu, ukakataa, ukakataa, lakini inafika mahala unafika unabanwa, yani hivyo yani. Inabidi tu ukubali kuwa mama sasa hivyo yani.
Ni kweli kabisa, na hapo ukaamua kuwa mama wa watoto wawili.
Unaona? Maana nakumbuka
Mchango wa baba wa watoto ukoje katika, kwanza mko naye pamoja?
hapana. Hapana. Kwanza kwa uwazi kabisa, mimi watoto wangu kila mtoto ana baba yake. Na hizi ni changamoto ambazo zinatupata sisi watu wenye ulemavu. Mtu mwenye ulemavu akipata mwanaume, mwanaume anaona aibu kuongozana na yule mwanamke mwenye ulemavu, mchumba wake mwenye ulemavu. Yeye anaona aibu. Au akishasikia kwamba labda ukimwambia bwana mimi nina mimba, anakuambia katoe, jamii itanionaje mimi, nimekupaje mimba, itakuwaje lelelele hii, katoe, unaona. Lakini mimi hapa ni mtu ambaye nasali. Yaani mimi baada ya kupata mimba, kwanza mimba yangu mimi nimeipata nikiwa niko chuo cha Secretary Mbeya, Shukrani Salvation Army. Ndo kwa mara ya kwanza, kwa sababu mimi ninavyoenda kule nilikuwa nimemwacha yule mchumba wangu mtaani huku ku. Kwa hiyo nilivyotoka shule, nilivyotoka chuo, nikawa nimepitia kwake ile wiki moja ya mwezi wa tatu. Nikawa nimepitia kwake, nikawaza, hii likizo ngoja nikamalizie kule, alafu then nitaenda chuo. Basi nimetoka chuo nimeenda kule hivyo, narudi chuo kumbe tayari nimeconceive. Na si unajua mambo ya chuo haikuwa shida sana kwamba nisije nikafukuzwa na nini na nini. Mimi nilijipa moyo kwamba hapana, liwalo na liwe, nitaona mwisho wa hii mimba itakuwaje, unaona.
Kwa hiyo hata nilivyotoa taarifa kwa mhusika akafurahi, lakini hivyo yani ilivyokuja kutokea baadaye, familia kama familia upande wake hawakukubali kwamba kwa nini mlemavu, kwa nini hivyo, naona. Kwa hiyo baadaye ikaja ikapelekea mimi na yeye tukaachana. Na tulivyo baada ya mtoto kuzaliwa, mtoto mkubwa tu miaka 4, unaona.
Hiyo baada ya mtoto kuzaliwa au kabla? Kwa hiyo alishiriki mwanzoni kwenye malezi.
Tulishiriki na alikuja kujitambulisha nyumbani na akataka kutoa posa na mahari, lakini shangazi yangu kipindi hicho nilikuwa tayari mjamzito. Shangazi yangu akasema mila yetu sisi haturuhusiwi kupokea mahari kama binti mjamzito, anatakiwa ajifungue kwanza alafu ndo tuone taratibu zingine. Lakini alijitambulisha vizuri naye alijitoa muhanga, unaona. Kwa hiyo mtoto alivyozaliwa akaja kunichukua, tukaenda kwao huko Kalenga, then baadaye tukakaa, lakini baadaye wakati naishi kule wana ndugu wakawa wanataka mtoto tu, lakini sio mama, kwa sababu mama ndio hivyo, unaona. Kwa hiyo baadaye kukatokea mikanganyiko ya hapa na pale, ndugu wakawa kwa nini hivyo. Kwa hiyo ikabidi mwanaume naye akakosa uvumilivu kutokana pia na ugumu wa maisha nini, ikabidi afanye kama anaondoka, yani akapotea, unaona. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale ndani ya mwaka mzima nikisubiri atarudi atarudi, nikaona hamna, nikarudi nyumbani kwa shangazi. Shangazi yangu, wewe, mimi kule kuna hili na hili na hili na hili. Akasema mwaka wote huu wewe kwa nini ulikuwa usemi? Nikasema mliniambia nikienda kule nikavumiliage, ndio nilikuwa navumilia. Unaona. Akasema sio kuvumilia kwa hivyo.
Mtazamaji, hapa ushujaa wake sasa ndipo unaanza kuonekana. Mwanamama huyu ushujaa wake hasa tuanze kuonea hapa. Hali ilikuwaje baada ya kuachwa peke yako na mtoto?
Kwa kweli hali ilikuwa ngumu, hali ilikuwa ngumu kwa sababu mwanaume hayupo na mimi ni mtu mwenye ulemavu, na of course kwa kweli kipindi hicho nilikuwa bado niko nafanya kazi Neema. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu kutoka Kalenga mpaka Neema kwenda na kurudi, unaona. Kwa hiyo mambo yalikuwa magumu sana, yani ilikuwa hali ni ngumu sana.
Ulifikiaje hatua ya kuwaza kwamba sasa natakiwa kuanzisha kitu changu mwenyewe? Kwa sababu tunajua, tunaona walemavu wengi wanaamua tu kuombaomba. Wewe hiyo hali ya ujasiri kwamba natakiwa kuwa na kitu changu uliipata wapi?
Familia ambayo mimi nimelelewa, shangazi yangu, ni kiini chao ni watu wafanya biashara. Kwa hiyo toka mimi nalelewa pale naona watu wanafanya biashara, unaona. Kwa hiyo mimi hapa nikawa na mimi ninatamani, yani sitamani ile ya kukaa tu hivyo. Kwa hiyo nikawa nimeamua kwamba okay, ngoja na mimi nijaribu sasa baada ya kuamua kuacha kazi Neema. Kwa hiyo nikaona nisikae tu na mimi nijaribu kuwa yani kuwa mjasiriamali. Ujasiriamali wangu ulianzia pale ambapo nilivyotoka Kalenga, nimerudi nyumbani, nimeachana na yule mwanaume. Sisi kiini chetu kabisa tumetoka Njombe. Kule Njombe kuna parachichi nyingi sana. Kwa hiyo nikawa nimepiga simu kule kwa kipindi kile. Jamani, hivi mnaweza mkanifanyia mpango nikawa napata parachichi? Ah, parachichi ziko nyingi sana, tutakuletea tu hivyo. Kwa hiyo akawa wananitumia parachichi kwenye basi, wananiletea debe mbili, tatu, navundika, nikishamaliza basi nazitoa pale kwenye ile container mezani kwangu napanga. Unaona? Kwa hiyo yani ndoto yangu ndio ilianzia hapo kidogo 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 hivyo.
Na lengo lako hasa ilikuwa ni uwahudumie tu watoto au ulikuwa una malengo makubwa zaidi?
Lengo langu hasa ilikuwa ni kuwahudumia watoto. Pia nilikuwa nina lengo kubwa zaidi kwamba labda baadaye nije kuwa mfanyabiashara maarufu hasa sana kwenye masuala ya matunda.
Kwa mpaka leo soko lako unategemea Njombe.
Sasa hivi soko langu limekuwa kidogo. Ni Njombe, hapa hapa Iringa kuna watu maeneo wamelima, wananiona niko pale, wanavuna, wananiletea, nauza, nawapa pesa zao hivyo yani. Yaani namshukuru Mungu kwamba toka hapo, maanake huu mimi ni mwaka wa 5 kwa hiyo biashara. Na wakati mimi naanza hiyo biashara, pale nilipo pale kulikuwa na watu wanapanga parachichi pale. Kwa hiyo ilivyokuja ile hamahama ya wamachinga ile kwenda Mlandege, Mimi nikafikiria kwamba kwa nini tusipiganie watu wenye ulemavu tubaki Posta, kwa lengo langu kwamba pale nimeona fursa. Kwa hiyo yule aliyehama pale, basi mimi nikajibanza pale. Maana mwanzo nilikuwa natembeza, naweka kwenye kontena langu pale wanakuja, lakini mengine nilikuwa naweka kwenye basikeli yangu natembeza. Unaona? Lakini baada ya kusema kwamba nimechoka kutembeza, ngoja hii fursa, unajua kila palipo na tatizo linapotokea fursa huwa inakuwepo. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kapata fursa kupitia tatizo la mtu lingine.
Na serikali ilikubali, ukaendelea kubaki.
Kwa hiyo tulipigania manispaa, tunamshukuru Mungu meya wetu ambaye kweli alituona, aliliona, akatupigania, akatuomba sisi watu wenye ulemavu tubaki hapa hapa mbele hapa. Kwa hiyo tulivyobaki hapa na mimi ndo nikaona fursa hiyo, ndo nikaenda kujibanza pale ambapo alikuwepo mtu mwingine anauza, ndo na mimi nikaweka biashara yangu pale ya parachichi.
Sawa sawa, asante sana. Mtazamaji, unaendelea kupata mawili matatu kutoka kwa shujaa wetu wa siku ya leo, na hapa sasa tunaanza kuangalia mazingira yake ya biashara yakoje. Unaweza kutupitisha kwa ufupi kwa watu wenye ulemavu, mazingira ya biashara? Sawa, mmeachiwa eneo hili la Posta kama walemavu, mazingira yake unayaonaje?
Mazingira yake kwa kweli sio siri. Kwa sisi watu wenye ulemavu ni magumu sana, kwa sababu sisi tumeruhusiwa kuweka meza na mwamvuli tu, hatujaruhusiwa kuweka vibanda. Kwa hiyo sisi yani tunapata shida kwa sababu mvua ikija, yani hapo ndo pata shika. Yani kila mtu yani hamna ambaye anaweza kumsaidia mwenzie kwa sababu watu wote ni watu wenye ulemavu, unaona. Halafu yani jioni kishafika wakati wa kufunga, inabidi sasa tuanze kuombaomba vibanda ambavyo viko ndani, tuombe kuwekeza mizigo yetu, tunalipia. Na muda huo ukifika sasa, nani unayemkamata sasa aanze kukusombea vitu vyako akuwekee ndani. Bado mazingira kwa kweli ni magumu sana, ila kibiashara tunashukuru Mungu, ni eneo zuri sana la biashara kwa watu wenye ulemavu, ila mazingira sasa ya kimaisha pale bado ni tatizo.
Hongera sana. Mtazamaji wa UoI Digital, shujaa wetu wa siku ya leo kama ambavyo umemsikia, anaweza kujimudu kimaisha, kuwasomesha watoto wake, lakini pia anaweza kufanya mambo kadha wa kadha kutokana na biashara hii. Wewe mlemavu pia unaweza kufanya vivyo hivyo na kuacha kukaa nyumbani, ukaamua na wewe sasa uamue kufanya shughuli yako yoyote ile, ukaachana na kuombaomba, ukaachana na kuwa tegemezi na ukawa shujaa, nasi na ulimwengu mzima ukakutazama. Turudi kwako, unajivunia nini kama mwanamke?
Mimi ninachojivunia kama mwanamke, kwanza najivunia vile ambavyo ninajiamini. Yaani ninajiamini kwa sababu mimi ni mtu mwenye ulemavu na ninatambua kwamba ulemavu wangu sio ugonjwa, ulemavu wangu sio laana, ulemavu wangu ni maumbile tu ya Mwenyezi Mungu ambaye ameamua. Kwa hiyo mimi naweza nikawa binadamu, mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Yani tunachotofautiana tu mimi ni kwamba siwezi kwenda moja kwa moja nikavifanya vile ambavyo mtu mwingine anaweza kufanya. Ninahitaji support kidogo ili nivushwe, lakini naweza kufanya chochote kile ambacho mimi ninaweza kufanya. Lakini ndicho ninachojivunia, na ninajivunia kwa sababu tayari nazitambua sheria za watu wenye ulemavu, ninatambua mtu mwenye ulemavu ni nani, anatakiwa afanye nini, inakuwaje. So kwa hiyo naweza kufanya kitu chochote kile kwa sababu najua yani ni tayari ni mtu akinishangaa aendelee kunishangaa, mimi nasonga mbele, atajua yeye.
Shauri zake. Safi sana. Hicho ndicho anachojivunia Lukia Makweta maarufu kama Mama Lili. Labda pengine tufahamu, Mama Lili, umewahi kupita katika kipindi kigumu ambacho pengine kilitaka kukusababisha ukakata tamaa ya maisha?
Vipindi vigumu kwetu sisi watu wenye ulemavu ni vingi sana na vinasababishwa na mambo mengi sana. Kwanza, kipindi cha kwanza ambacho nilipita kigumu, misukosuko ya ndoa. Misukosuko ya ndoa ambayo niliipata ya kuondokewa na mwanaume hivyo na hivyo, unasikia amekuacha na mtoto, yuko sehemu nyingine ameoa tayari ana maisha yake, na hivyo unahangaika. Ni kipindi ambacho kwa kweli mimi binafsi kilikuwa kigumu sana na nilichukua muda mrefu sana kuzoea sana. Hicho ni kipindi moja hapo. Lakini kipindi kingine ni Yani msuguano wa kifamilia, yani unakuta unarudi nyumbani tayari wewe una familia nyingine, unarudi nyumbani na nyumbani pale wanachukulia wewe ni mtu mwenye ulemavu, unahitaji msaada, umekuja na mzigo mwingine. Sasa huo msaada inakuwaje? Yani tayari hapo tena ni kipindi ambacho kweli yani ni kigumu sana. Kipindi kingine ni masuala ya maisha yanayotuzunguka, yani ya utafutaji hapa na pale, unakuta ndio hivyo, yani unakuta mitaji ni migumu, unasema labda niingie hapa, niingie hapa, nifanye hivi, nifanye hivi, unakuta ndio hivyo yani tu. Mimi kama nilivyosema ninajiamini, nimekuwa nikiungana na wanawake wengine labda kuingia kwenye vikundi, kufanya nini kwenye masuala ya mikopo na nini, lakini unakuta mimi ni mtu mwenye ulemavu, nahitaji support, siwezi kukimbizana na wale wengine. Kwa hiyo unakuta inafika mahali na feli, lazima ni feli. Unaona? Kwa hiyo mtu mwingine yani kuelewa kwamba kwa nini anafeli inakuwa ngumu. Hiyo inakuwa ni mimi tu peke yangu kwamba najisemea mwenyewe kwamba kwa nini nafeli, nashindwa kukimbizana yani hivyo.
Sawa sawa, kwa njia hiyo umeweza kusimama, kwa njia hiyo mwenzetu ameweza kusimama na kuwa shujaa kwa siku ya leo. Pengine sasa rai yako kwa wanawake, tukianza walemavu, una jambo gani la kuambia, hususan kwa wale ambao kwa asilimia kubwa wanategemea msaada uje, na ukizingatia mazingira ya siku hizi misaada ni changamoto?
Yaani rai yangu mimi kwa watu wenye ulemavu wenzangu, hasa wanawake kama mimi jamani. Yaani nawaombeni msikae kunungunika. Yaani haya manunguniko hayatakuja kuisha. First, cha kwanza jitambue wewe ni mwanamke, tena mwanamke mwenye ulemavu. Cha pili, inatakiwa sasa ujitoe, ujitoe, pambana. Ukikaa nyumbani hakuna anayekuona. Ukikaa yani mwenyewe kimya kimya peke yako, hakuna anayekufikiria. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu, kila mtu anawaza maisha yake, kila mtu anawaza ndoa yake, kila mtu anawaza vitu vyake. Hawezi kukuwaza wewe ulioko nyumbani. Toka, pambana. Mtu akikugusa, amekukanyaga, wewe pambana naye. Kwa nini umenikanyaga? Naenda polisi, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo kwanza tujitambue.
Kwa mujibu wa Rukia, mwanamke wetu shujaa kwa siku ya leo, anasema hivi: usikae kinyonge. Mtazamaji, usikae kinyonge, pambania haki yako, hakikisha mpaka umeipata haki yako. Turudi kwa serikali sasa. Pengine umesema mazingira kidogo sio rafiki kwenu ninyi kama walemavu, ungependekeza nini kifanyike ili angalau muweze kufanya katika mazingira yaliyo bora zaidi?
Sisi binafsi tulikuwa tunatamani, mimi kama mwanamke mwenye ulemavu ambaye nawakilisha wenzangu, nilikuwa natamani kama serikali ingejaribu kutusaidia. Eneo ililotupatia ni eneo zuri sana, ni eneo zuri. Hatuombi kuhama, lakini tunaomba watuwekee mazingira ambayo labda kila mtu ana uwezo wa kuwa anaweza akafungua biashara yake mlango wake mwenyewe na akafunga mlango wake mwenyewe akaenda nyumbani.
Asante sana. Bila shaka serikali ni sikivu, serikali inasikia na mazingira pia yanaweza kuboreshwa kwa hawa walemavu ili tuendelee kuwapata wanawake mashujaa wengi zaidi. Na ukumbuke tu, tukipata wanawake mashujaa kama hawa, tutapunguza utegemezi na serikali itajivunia mchango wanaoleta watu wake, mchango kwa taifa, mchango kwa familia. Tumemsikia Rukia hapa, ana watoto wawili, anawahudumia mwenyewe, ni nguvu zake, hajakaa nyumbani, ametoka akapambana. Neno moja kwa wakazi wa Iringa na dunia nzima kwa ujumla wakati tunahitimisha.
Neno ambalo nataka kusema tu ni kuwapa moyo sana sana, hasa watu wenye ulemavu wenzangu na wamama. Kweli wajikane, wakazane. Mimi hapa ninavyoongea hapa kweli na watoto wawili, mmoja yuko form 3 na anasoma Mtela Sekondari. Na wamama wenzangu napenda kuwaasa, mtoto wako usimfungie nyumbani akusaidie kazi, mpe haki yake kwanza akasome. Mimi niliona mtoto wangu wa kike mkubwa akikaa nyumbani atashindwa kusoma, atanionea huruma mimi, atakuwa ananifanyia kazi zangu, atashindwa muda wa kujisomea. Niliamua kumpeleka boarding, yeye aendelee apambane ili tusije tukalaumiana baadaye. Namshukuru Mungu kwamba nina hao watoto wawili. Kitu kingine ambacho kikubwa zaidi naweza kusema nimejenga, nina mahali pangu, yani hivyo. Kwa hiyo tupambane tu, haya yanawezekana. Usije ukasema labda kujenga ni kwa kina fulani au nani, hapana. Tupambane tu hivyo yani.
Asante sana mtazamaji wa UoI Digital, kipindi cha Mwanamke Shujaa kwa siku ya leo kinafikia tamati. Shujaa wetu kwa siku ya leo ni mlemavu. Alipata ulemavu kutokana na ugonjwa wa polio. Kama unavyosikia kampeni mbalimbali za serikali zinavyoendelea kutoa dozi na chanjo mbalimbali kuzuia ugonjwa huu, lakini yeye alikuwa ni muhanga wa changamoto hii. Hakulala nyumbani, alitelekezewa watoto, hakukata tamaa. Amejenga, anawasomesha watoto wake na maisha bado yanaendelea. Hata wewe unaweza pia. Usisahau kuungana nasi katika vipindi vingine vyote vya Mwanamke Shujaa vinavyoendelea. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo mzuri kabisa wa vipindi vingine vingi ambavyo vinaendelea, vyenye kukutia moyo na kukufariji na kukufanya usonge mbele katika maisha. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Nitret Kahise. Nyuma ya kamera yupo Emmanuel Masuza. Kazi nzuri kabisa ya kuhakikisha timu ya Mwanamke Shujaa inafanya kazi zake vizuri na inakuletea wewe kuweza kutuona hapo ulipo. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment kwenye vipindi vyote na maudhui yote yanayorushwa hapa UoI Digital. Mpaka wakati mwingine wa kipindi hiki cha Mwanamke Shujaa, bye bye.